Naam.
Unaamini kwa kweli siku za mwisho watu watasikia sauti ya mwana wa Mungu?
Naam. Haikusema siku ya mwisho. Imesema wafu, nisikize kidogo. Imesema wafu watasikia, subiri kidogo.
Tuende polepole.
Imesema wafu watasikia sauti ya mwana wa Mungu.
Ndio mwana, ndio.
Hao wafu wanaosikia sauti ya mwana wa Mungu ni kina nani? Luka 9:59, mpe asome. Unaniangalia mimi? Soma hiyo.
Luka 9:59 inasema,
59. Naam.
akamwambia mwingine, nifuate.
Ehe. Yesu akamwambia, anzia 58 hebu. Aele.
Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana vioto,
Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota.
lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake.
Ehe. Endelea.
Yesu akamwambia mwingine,
Yesu akamwambia mmoja katika wale wanafunzi wake, akamwambia njoo unifuate mimi.
nifuate. Akasema,
Yule mwenye aliambiwa njoo unifuate akasemaje?
Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu.
Bwana. Unaona? Akasema nipe ruhusa niende nizike baba yangu. Maana yake kuna baba yake alikufa, yeye anataka aruhusiwe aende azike. Endelea.
Yesu akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao.
Yesu akamwambia waache wafu wawazike wafu wao. Unaona? Maana yake hao ambao wanaenda kuzika watu wanaitwa wafu na wako hai, ni wafu wa imani. Kwa hivyo Yesu alisema siku walio wafu ambao wamekufa kiimani watasikia sauti yangu watapata uzima wa milele. Umenipata vizuri? Kwa hivyo kwa mujibu wa Yesu, wewe ni wafu na wengine ni wafu mpaka wafuate imani. Na sisi katika Uislamu tunaamini pia wewe ni mfu, ni wafu kiimani, umekufa kiroho. Kiimani wewe ni mfu maiti. Ukisilimu umefufuka kiimani. Hiyo ndo maana ya wafu wazike wafu wao. Haya, mpe. Umeelewa bado?
Kulingana na swali yenye umefundisha hii topic nyingine, na swali yangu ambayo nilikuuliza topic nyingine.
Ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kwa hiyo tuelewane, ngoja tuelewane kidogo.
Wacha tuende polepole. Nataka tuelewane.
Kuna mtu, ngoja, kuna mtu Yesu alimwambia njoo nifuate.
Ndio.
Akasema hapana, nipe ruhusa niende nizike.
Iko ni ukweli.
Sikize basi nijibu kwanza. Niende nizike nani?
Baba yangu
Yesu akamjibu akamwambia, wacha wafu wazike wafu wao.
yao.
Hao wafu wanaozikwa ni kina nani? Na hao wanaozika wafu ni kina nani?
Sasa hiyo ni swali lingine.
Asijibu kwanza.
Anamaanisha iko watu wa nini wako hai lakini wamekufa kiroho.
Nao ni wafu.
Hiyo ni ukweli kwa hiyo nini, lakini wacha tu, lakini turudi nini?
Oh, sawa. Kumbe subiri, subiri, subiri. Subiri, tumeelewana. Kumbe kuna wale watasikia sauti ya mwana wa Mungu walio wafu, sawa? Kumbe wafu watakaosikia sauti ya Yesu ni wale wako hai lakini wamekufa kiima.
Hapana, hapana. Wacha turudi kwa mstari mwingine.
Haya, subiri kidogo. Hiyo tumemaliza.
Tuko hapo.
Subiri kidogo. Hatubaki na mtu mmoja. Kuna next hapa, mpe boni.
Wacha tumalize hapa.
Tutamaliza. Nasema hivi, ulikuwa ushauliza moja.
Nilikuwa na maswali yangu tatu, lakini moja ichekuisha.
Nasema hivi, umeuliza moja.
Kama unataka
Ngoja kidogo. Uliuliza ngapi?
niliuliza moja, hujamaliza.
Haya, sawa. Lakini kuna kitu tulikubaliana mwanzo. Ukaniambia Yesu ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Wewe unaamini Yesu ni mtume wa Mungu?
Niko na maandiko.
Ngoja, unaamini ama unakataa?
Niko na maandiko.
Sijasema uko na nini, nasema unaamini Yesu ni mtume wa Mungu.
Ndio.
Ametumwa na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo kuna Yesu na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Si Mungu.
Na unaamini Yesu si Mungu kabisa?
Ndio. Hiyo ni ukweli.
Na mtu akisema Yesu ni Mungu ni muongo, ni mkweli?
Si ndio? Sasa hiyo ndio nataka tufundishane.
Ngoja. Mtu akisema Yesu ni Mungu ni mkweli ama ni muongo?
Hiyo ndio nataka tufundishane.
Ndio tufundishane. Nasema si wewe unaamini Yesu si Mungu?
Ndio.
Na kuna Mkristo hapa Boni anasema Yesu ni Mungu na ametusumbua akisema Yesu ni Mungu. Unasemaje kuhusu mtu kama huyo?
Sasa
Amepotea ama ako sawa?
mimi
Ako sawa, amepotea?
kulingana na revelation yake,
Yako ya kulingana yako, yeye amepotea ama ako sawa?
lakini kulingana na maandiko yenye mimi nasoma, Yesu mwenyewe.
Yeye amefanyaje? Huyu ambaye anasema Yesu ni Mungu amepotea ama ako sawa?
Okay, mimi uliniuliza mimi,
Nasema mtu. Wewe umesoma Biblia?
si ndio tunamsaidia?
Wewe umesoma Biblia?
Ndio.
Na yeye amesoma Biblia akasema Yesu ni nani?
Ndio.
Akasema Yesu ni nani? Ni Mungu, sawa? Na wewe ulisoma Biblia ukasema Yesu si nani?
Si Mungu.
Na yeye amesoma Biblia akasema Yesu ni nani?
Si ndio tunasaidiana kama tunasaidiana kama amepotea.
Haya, mpatie mwenye alisema, mpe mwenye.
Sasa
Ngoja, mpe mwenye alisema, mpe mwenye alisema.
kwa hivyo swali yangu
Mpe. Atakuuliza kitu, mpe akuulize. Mpe huyo. Haya, mtoto wa Abu Jahl simama, huyo akae hapo ndo muulize vizuri. Face to face. Ndo kae karibu. Kaka weka tu hapo. Ndo kama ni ngumu mpigane.
Wacha kae.
Haya, muulize yeye.
Alafu msonga songe kidogo nani anasema amechoka mpanue uwanja.
Boni, huyu amesema Yesu si nani?
Ndio. Si Mungu.
Na wewe unasema Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Sasa muulize.
Kwani iko nini?
Muulize. Sasa huyu anayesema Yesu, ngoja kidogo kabla usome.
Haya, nisomee. Ndio?
Huyu anayesema Yesu si Mungu amepotea na ako sawa?
Ndio? Huyu akieleweki. Akieleweki.
Hakieleweki. Kwa hivyo amepotea.
Mimi siwezi sema amepotea kulingana na yeye imani yake.
Mtu akisema Yesu si Mungu ni uongo, ni ukweli?
Ni imani yake.
Mtu akisema Yesu si Mungu ni uongo ama ni kweli?
Hiyo ni imani yake.
Hiyo imani ya kusema Yesu, ngoja.
Na inategemea venye amesoma Bible.
Waislamu wanasema Yesu si nani?
Si Mungu.
Ni ukweli ama ni uongo?
Kulingana na yeye ni kweli.
Sijasema Waislamu, sijasema huyu. Waislamu wanasema Yesu si nani?
Si Mungu.
Ni ukweli ama ni uongo kulingana na wewe kwa hii imani ya Waislamu?
Kwa imani ya Waislamu. Mimi si Muislamu.
Ya kusema Yesu. Wewe si Muislamu, kwa imani hii ya Waislamu ya kusema Yesu si Mungu, wewe unaonaje? Ni ukweli ama ni uongo?
Waislamu wanasema Yesu si Mungu.
Hiyo ni ukweli ama ni uongo?
Andiko gani?
Si wao ndio wanasema?
Andiko gani inasema Yesu si Mungu kwa Qur'an?
Ampe huyo nikuonyeshe.
Wacha tuanzie hapo.
Ampe huyo. 575 Qurani. Nimuonyeshe, enda kwa sherehe direct kwanza. 575.
575
Kisha ajabu Waislamu, huyu ni Mkristo anasoma Biblia, anasema Yesu ni nani? Na yule anasoma Biblia anasema Yesu si nani? Biblia moja imeweka firqa mbili kubwa kubwa.
Inasema
Biblia moja, Yesu ni mmoja, lakini hawa hawaelewani. They are more divided on Jesus than the Bible itself. Yaani Yesu mmemcorrupt mpaka imefanyika saa hii ni Mungu si Mungu, ni mwana wa Mungu si mwana wa Mungu. Amesulubiwa saa 3? Hapana, amesulubiwa saa 2 usiku. Amesulubiwa saa 7. Mpaka kuna watu wametokea wanasema Jesus was not a man, he was a lady. Wako. Wewe unafanya mchezo. Na wanatetea saa hii. Soma hiyo.
inasema hivi, wanaonyeshwa kuwa Nabii Isa
Inasemaje? Wanaonyeshwa kuwa Nabii Isa ni kama mitume wengine.
kama mitume wengine si Mungu, si Mungu, sio Mungu.
Ati nini? Ati nini? Mpe. Wakristo wanaonyeshwa ndani ya Qur'ani Yesu si nani?
Haisemi Wakristo, inasema wengine.
Haya, sawa.
Ndio.
Wanaonyeshwa kuwa Yesu si nani?
Si Mungu.
Kumbe imani ya Kiislamu Yesu si nani?
Kwa hivyo Wakristo walikuwa wanasema Yesu ni Mungu. Si ni kweli?
Sio. Kuna huyu pia ni Mkristo anasema si Mungu.
Hebu nisomee 73. Soma tu hiyo 573.
Haya, mpe huyo.
Rudi nyuma tu kidogo.
Mpe asome. Mpe asome.
73.
Mpatie. Waislamu takbir.
Allah. Wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu,
Wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu,
yeye ndiye watatu wao, hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
yeye ndiye watatu wao. Hali hakuna Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake. Mpe swali yako, ama ni nini ulikuwa unatoa hii aya?
Hii aya hata wakati wa Muhammad watu pia walikuwa wanasema Yesu ni nani?
Hapana.
Ni Mungu. Si ni kweli?
Watu nasema hivi, kuna wale wanasema Yesu ni Mungu na kuna wale hawakusema Yesu ni Mungu.
Kuna wale waliosema.
Mmoja umekaa naye pale anasema Yesu si Mungu.
Nauliza hii aya wakati wa mtume
Hii aya inaradi mambo ya Trinity, mambo ya kusema Mungu ni watatu.
na Mwenyezi Mungu ni watatu.
Hebu mpe arudie aya 72 usikie. Ile unatafuta ni 72 sio 73.
Hiyo tu 73.
72, 73 ni Trinity, 72 ni kuhusu Jesus. Mpe asome. Soma 72.
Inasema bila ya shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa ibn Maryam, na hali ya kuwa Masihi alisema,
Ehe. Nani? Endelea. Hali ya kwamba huyu Yesu alisema,
enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu,
enyi wana wa Israeli, muabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu.
kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu hakika Mwenyezi Mungu atamraishia pepo.
Aya, atamharamishia pepo, mpatie. Kuna wale wakati wa mtume wanasema Yesu ni Mungu, na Mungu akawaradi akasema wamekufuru. Ni kufuru kusema Yesu ni Mungu, iwe ni wakati wa Mtume Muhammad, iwe ni baadaye, iwe ni saa hii. Bora ukisema tu Yesu ni Mungu, hiyo ni kufuru. Kwa hivyo wewe unasema Yesu ni Mungu,
Mimi nilikuambia
unasema usemi.
Biblia inaniambia.
Wewe unasema usemi.
Biblia ndio inasema, si mimi.
Si wewe unasema Yesu ni Mungu usemi.
Biblia ndio inasema.
Kwa hivyo wewe unapinga Biblia.
Biblia ndio inasema Yesu ni Mungu.
Ngoja. Wewe kama wewe Boni, wewe unasemaga Yesu ni Mungu baada ya tulisoma, ukisoma unasemaje?
Ndio? Biblia ndio inasema, mimi nasoma. Venye inasema Yesu ni Mungu.
Kwa hivyo wewe unakubali Yesu ni Mungu.
Si Biblia ndio inasema?
Kwa hivyo umekufuru.
Kwa nini?
Tunasema Yesu ni Mungu.
Hiyo ni kulingana na imani yako, umekufuru.
Wewe ndio umekufuru.
Anon.
Ngoja kidogo.
Ndio?
Umekufuru kwa kusema Yesu ni Mungu, kwa sababu Yesu alisema muabuduni Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Basi Mungu wa Yesu.
Mungu ni mmoja. Na hii Korani unatuambia ilikuwa kabla hata ya ulimwengu kuweko. Hii maneno iko kwa nani?
Nani alikuambia hivyo?
Hii maneno iko wapi?
Ati Qur'ani ilikuwa kabla ya ulimwengu kuwepo?
Si hii maneno.
Hebu mpe huyo. Mpe.
Al-Mawfudh kwani iko wapi? Si iko kwa Allah.
Ati al-mafud, hakuna kitu kama hivyo. Mpe huyo. Mpe huyo.
Ni nini wewe?
Wewe utaongea Kiarabu mwisho tutukane. Mpe huyo. Yohana 20:17. 20:17 Yohana aya moja hiyo, kisha nitamatishe. Bayo umepata ngapi utaniambia?
Inasema Yohana
Wewe sikiliza Boni.
20:17
Wewe Boni sikiliza hapo.
inasema hivi: Yesu akamwambia, usinishike,
Yesu akamwambia, wewe mama Mariam Magdalene usinishike,
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
lakini nenda kwa ndugu zako ukawaambie,
Nenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
ninapaa kwenda kwa Baba yangu
ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
naenda kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mpe. Yesu anasema anaenda kwa Mungu wake ambaye ni nani?
Kubali ya kwanza, anaenda kwa baba yake.
Ambaye ni baba yetu.
Mungu ni baba yako.
Sawa. Na anaenda kwa nani?
Jibu hapo.
Mungu ni baba kwa mujibu wa kuwa Mungu wangu.
Wewe ukisema Allah ako na mwana.
Nasema hivi, hebu Boni, usinitoe kwa andiko. Mimi hatuko kwa Allah. Nasema hivi, hebu Boni nisikize kidogo.
Kwanza kubali ya kwanza. Ndio?
Hatubishani. Tunaongelea verse ndani ya Biblia.
Ndio.
Hatuko ndani ya Qur'ani, wala hatuko kuhusu imani yangu wala imani yako. Tuko ndani ya andiko moja. Andiko hii Yesu anasema anaenda kwa baba yake ambaye ni nani?
Ambaye ni Mungu.
Ambaye ni baba yenu. Sawa?
Ndio, ndio.
Na anaenda kwa Mungu wake ambaye ni nani?
Ni Mungu wake.
Ambaye ni Mungu wenu pia.
Ndio.
Kwa hivyo Yesu ako na Mungu wake, sawa?
Yesu yako?
Ako na Mungu wake ambaye ni Mungu wenu, sawa?
Na kabla ulimwengu kuweko alikuwa kama nani?
Sasa unaona sasa. Patia ubishi wewe.